Simba Sports tangu imemleta mchezaji mpya hatujazungumza na wewe, lakini nimesikia sifa nyingi ambazo Ahmed Ally akizungumza kuhusiana na Lionel Ateba, mchezaji mpya eneo la mshambuliaji.
Kwanza nikusimamisha hapo. Simba sio kuleta mchezaji mpya, ameleta mmoja.
Wameleta wengi,
Wangapi?
karibuni 10 na
Sasa hili unaosema baada ya kuleta mchezaji mpya yupi?
Lionel Ateba ndo nimemtaja.
Pamoja na wale wengine mbona huwataji?
Naanza kumzungumzia yeye kwa sababu wengi wanamuimba kulingana na idadi ya bao alilonalo na katika eneo analohudumu ndani ya kiwanja.
Ahmed Ally hakuimba yule tu. Toka walipokuja wale wachezaji kila siku anaimba mchezaji mmoja baada ya mwingine.
Lakini watu wanajiuliza kwa nini huyu ambaye ana bao moja alafu mmemwacha Koblani ambaye alikuwa na bao 6.
Kwanza yule alitukosea.
Fred kwenye lipi?
Fredi. Alivyoondoka Zambia alikuwa na goli ngapi?
14.
Kwa msimu gani? Msimu mzima au nusu msimu?
Nusu msimu mabao 14.
Hapa
Amecheza full time au alikuwa kuna muda anatoka goli 6.
goli ngapi? Kwa hiyo hapo unaona kwamba mtihani umefaulu umefeli.
Hajapewa nafasi ya muda kama ambavyo ange
Kule umetoka una goli 14 katika nusu msimu.
14.
Unakwenda sehemu nyingine unapata goli 6 nusu msimu huo huo. Sawa? Hapo umefeli, umefaulu.
Kwangu mimi siwezi kumweka kwenye kundi la waliofeli.
Wewe ujibu sasa. Amefeli, amefaulu.
Matokeo yake ni ya wastani, yanahitaji muda ili afanye vizuri.
Muda haupo, kwani kule alikuwa na muda gani? Miaka 6. Sasa kwa hiyo miezi 6. Kwa sababu pale ameingia msimu huo, akacheza katika msimu huo ndo akachukuliwa na Simba. Sasa ndani ya msimu huo huo, nusu msimu amecheza goli 14 na assist katoa. Unakwenda kwingine huna assist wala goli haziridhishi. Sasa umefaulu wewe? Kwani hamtaki kusema ukweli?
Ametoka Zambia. Twende taratibu mzee Mtitu kwenye hili. Ametoka ligi ya Zambia, sawa. Alikuwa ni mchezaji wa kutegemewa kwenye kikosi. Amekuja Simba, amekuwa ni mchezaji ambaye anasubiri mabadiliko ya mwalimu ili apate nafasi ya kucheza. Amepata bao 6. Lipi ambalo unalo la kumbeza ama kumtweza Fred Michael Koblani?
Yaani hapo mimi kama mwalimu ambaye nasahihisha mtihani,
Mtihani
si niweke maksi 15 chini ya 100.
ya chini ya 100.
Ndio.
Lakini mlikuwa mkisifia hapa kama twende taratibu, twende taratibu mzee Mtitu. Kwa wale ambao nilipata wasaa wa kuongea nao, pengine na wewe ukawa ni miongoni mwa wale waliozungumza kutokea hapa stesheni. Mlizungumza ana mabao 20, ni mchezaji mzuri. Sasa kaondoka hapa tayari ameonekana kafeli, kulikoni?
Jana juzi nikifuatilia mazungumzo ya engineer, anasema kwamba nia tuliyokuchukua tunataka kuona performance yako iko vizuri vile vile. Kama performance yako tuliyokuchukulia wewe hapa tunaiona haiko sawa na kunyoa.
Kwa hiyo mmemnyua.
Kwa hiyo akinyoa Simba nasema kwamba kafanya makosa. Ila wakinyoa watu wengine, Gwede kaondoka Yanga akiwa na goli ngapi? Nusu msimu.
Bao 6
Sawa sawa na nani?
na Fred Michael Koblani hayupo, yupo Singida Black Star.
Yupo pale. Kaenda wapi? Sasa alikuwa amefeli, wakati kule pia alitoka na goli moja, hana assist. Gwede huyo alikotoka alitoka akiwa na goli moja, hana assist.
Lakini pale kapata bao 6.
Pale kapata goli 6. Kwa nini usimpe muda sasa?
Sasa waliyemleta ni mzuri zaidi kuliko Joseph Guede, Azam Football Club.
Kutoka wapi? Yule si wa hapa hapa. Na yule sio nafasi ya Gwede, kwa sababu yule nafasi yake tunaielewa hapa, hachezi striker, ni kiungo wa kushambulia ambao wanao wengi. Pale anakuja na force tu.
Yule pia ni kiungo wa kushambulia.
Hata sisi tulishawahi kumchezesha Nico Nyagawa namba 9. Nico Nyagawa tulishawahi kumchezesha namba 9. Huyu Kibu Dennis alishachezeshwa namba 9 mara nyingi. Alipokuwa Mbeya City alikuwa anachezeshwa namba 8, lakini akuja 9 anagonga magoli. Swala la kufunga haliji kwenye namba 9 tu, isipokuwa kuonekana position yako na unavyo perform kwenye mechi.
Perform. Naam.
Hata ukiwa unacheza ubavu wa kulia, ubavu wa kushoto, lakini utapo perform ndio mwalimu anakupa nafasi. Sasa msiseme kwamba sisi Fredi tumemwacha mtu mzuri, sijui huyu naye tumwache naye tumuone.
Huyo Ateba sasa Na atacheza mechi ya.
Ndio naye tutaangalia performance yake, sio kufunga.
Hivi mfungaji wa ligi katika msimu uliopita ni namba ngapi? Wafungaji wa ligi kuu ya Tanzania.
Kiungo mshambuliaji namba 10 alikuwa Azizi Stefan Ki.
Wa pili
Wa pili alikuwa ni Faisal.
kwenye ufungaji wote viungo hao. Kwani tulikuwa hatuna striker katika nchi hii?
Wote namba 10 walikuwepo.
Sasa kwa nini wasio wafungaji bora? Mpira huko hivyo sasa hivi, mpira sasa hivi uko kwenye namba. Hauko kwamba wewe ukibaki Sunday, yani sio kama zamani Sunday Juma kaa namba 7, ule Mwajibe kaa kushoto, basi huko huko tu.
Kwa tusilibeshe timu ung'ang'anie
Haipo hiyo sasa hivi. Rashid Anzuruni ukiwa namba 9 kaa hapo hapo usitoke.
lakini kubwa tu timu ipate matokeo, si ndio?
Finish.
Apate goli Mukwala, Ateba akose, family lie. Kubwa timu ipate matokeo.
Unaangalia pale miendo yake ya mchezo.
Mikimbio.
Ndio mnaita hivyo sasa hivi. Unaangalia mikimbio yake. Mikimbio ikiwa mizuri, anatoa msaada kwa wengine wanaweka goli, hakuna shida. Huyu si ana alasi, anasumbua.
Yeah.
Mwingine anakuja anafunga,
Kwa hiyo mikimbio ya Mukwala inakufurahisha.
wala hakuna shida. Sio Mukwala tu, wachezaji wote waliosajiliwa Simba.
Awesu Awesu wenyewe wanamuita fundi sasa hivi.
Awesu bana, tuache hivyo vitu kwa sababu juzi alifunga goli akiwa kwenye nafasi gani? Kwa mfano juzi alipofunga goli la tatu alikuwa pembeni, alikuwa katikati?
La pale
Alikuwa kati.
alikuwa kati.
Yes. Goli alilifunga baada ya kupigwa shuti. Pembeni kulikuwa na Kibu kushoto. Yeye akawepo kwenye nafasi ya kati. Baada ya kupigwa shuti iliporudi akatuliza akagonga goli pembeni kabisa. Sasa nyinyi endeleeni kutubeza.
Mimi nimebeza nini hapo mzee Mtitu? Mimi nimeuliza, mimi sijabeza.
Nyinyi waandishi pamoja na wenzetu endeleeni kutubeza kwamba Simba sijui mbovu sijui nini. Si tunafurahi sana mkituhimiza hivyo. Kuna watu wanatafuta ukubwa sasa.
Na wapa morali zaidi.
Kuna watu sasa hivi wanatafuta ukubwa wa kulazimisha. Kina Juma na kina Dosa.
Yaani ukubwa wa namna gani?
Wewe umesikia juzi mlikwenda kuchukua mlikwenda kuchukua mahojiano ya msemaji wa ama afisa habari. Anasema CAF wamewapa wao mechi ya ufunguzi. Hivi mechi ya ufunguzi inaweza kuwa kwenye mechi za awali?
Ndio hii sasa tutaenda kuishuhudia Young Africans na Vitalio.
Wewe katika akili yako tangu ulipoanza kujua mpira, maana mimi nikikwambia toka nilipojua mpira sijawahi kusikia, sio katika CAF, hata UEFA sijawahi kusikia mechi ya ufunguzi itakuwa mahali fulani, sijawahi kusikia. Unisikilize uzuri. Hata UEFA ambao ndio wenye mpira sawa sawa, sijawahi kusikia eti mechi ya ufunguzi wa kwenda kuifanya kwenye klabu ya Manchester United ama Liverpool, sijawahi kusikia. Wewe, si tumekaa miaka 4 mfululizo, hata siku moja hakuna mechi ya ufunguzi katika klabu bingwa. Uje upewe wewe?
Hiyo ni bahati.
Jamani, hivi vitu vingine jamani, hebu jiongezeni akili zenu.
Si ni bahati kama ulivyosema.
Jiongezeni akili zenu, ukubwa huo haupo.
Kwa hili wamelitengeneza wenyewe.
Ndio maana yake. Ina maana TFF hawana.
Wanaweza kutengeneza jambo ambalo wanapotosha umma.
Sasa wao walisema wameomba uwanja wa Mkapa.
Benjamin Mkapa, Azam Complex.
Leo kesho wanakwenda kucheza wapi? Kwa nini?
Sababu hatujazijua ni
Wale mashabiki watakaotoka Mwanza na wapi wamekata tiketi ya kuingia wapi?
Chamazi.
Chamazi. Watu wa tiketi watu wamekata tiketi, wamekata VIP AA.
Uwanja umeshahamishiwa Chamazi, tiketi zitaenda kunanili kule. Hata Chamazi kuna VIP pia.
Subutu haifiki 100,000.
Sasa ulikuwa unategemea kuwa itakuwa ni full house hapo Benjamin Mkapa?
Wapi? Subutu. Mimi ningekunya hadharani kutoka hapa mpaka Mbagala.
Kama wangejaza uwanja.
Yaani pamoja wanasema ningefanya hivyo ingekuwa uchafu wangu, lakini ningekunya hadharani kama Yanga wangejaza uwanja ule kwa
Hivi unawachukuliaje kwamba wenyewe hawawezi kujaza uwanja?
hawa hata siku moja. Juzi walipofanya tamasha baada ya sisi kufanya lile, na klipu zipo.
Wananchi Day.
Saa 10 wewe ulikuwepo pale uwanjani. Mtoto mmoja wa Klaus yule anaitwa nani? Masanja Dickson anaripoti pale kwenye saa 2 sijui saa 3 watu hamna.
Dickson.
Sasa hivi ina maana watu hawa wameingia wamejaza uwanja ule alafu wakaenda kule. Kule wamelipa kiasi gani?
Uwanja wa Uhuru unajua iliweka big screen.
Wamelipa kiasi. Sasa ile big screen iliandaliwa kwa muda gani? Kujua kwamba huku uwanja utajaa mpaka tupeleke kule.
Sasa tiketi si zilikuwa sold out kabisa.
Nani kasema?
Full house wenyewe wanakuambia.
Wakati tiketi ziliuzwa pale pale.
Mkapa pale waliuza. Mimi sikushuhudia.
Hivi vitu jamani, mbona mnatufumba macho wakati tunaona?
Yaani wewe ulioona ndo unatueleza.
Mnaviona, lakini kuripoti hamruhusiwi. Na ukiripoti wewe unakuja kuletewa barua.
Huyo ni MZEE Mtitu asubuhi ya leo stesheni hapa, tunaendelea na mazungumzo. Barua.